Waandishi wa habari mkoa wa Singida wametakiwa kuwa karibu na mradi wa bomba la mafuta ghafi unaoshirikisha nchi mbili za Tanzania na Uganda ili kuweza kutoa elimu kwa jamii namna gani mradi huo unafanya kazi. Hayo yamesemwa na afisa habari wa mradi huo ABBAS ABRAHAM wakati akitoa mafunzo kwa waandishi wa habari mkoani humo.
Lengo kubwa ni kuwajengea uwezo na kuwapa taarifa sahihi kuhusu mradi. Ni kweli tunafahamu kwamba waandishi ni nguzo muhimu kwenye miradi mikubwa kama hii ya kimaendeleo, kwa sababu wao wanaifikia jamii kwa upana wake. Kwa hiyo wao wanapokuwa na taarifa sahihi kuhusu miradi kama hii, inakuwa rahisi na wao pia kuweza kuizungumzia hii miradi na kuifikia jamii kwa upana wake. Ni mambo mengi ambayo mradi umefanya mpaka sasa kwenye hatua mbalimbali kwenye mikoa yote ambayo mradi unapita, lakini kuja hapa Singida moja kwa moja ni kwa sababu hiyo, kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa waandishi, lakini pia kuwataka wao wawe mabalozi wa kuzungumzia yale mambo ambayo mradi umekuwa ukifanya kwenye jamii ambako mradi unapita. Katika maeneo ambayo mradi unapita, hii mikoa 8 ambayo nimeitaja, wananchi wamepata fidia mbalimbali, ikiwemo fidia za kujengewa nyumba mbadala kwa wale ambao maeneo yalitoliwa na walikuwa na nyumba, lakini kuna wengine ambao ardhi zimechukuliwa na mradi na wameshapatiwa fidia zao za malipo ambao walikuwa wanastahili. Lakini mpaka kufikia sasa zaidi ya asilimia 99 ya fidia ambazo zimetakiwa kupewa kwa waguswa wetu wameshapatiwa, na waguswa wote wameshapisha maeneo ya mradi kwa ajili ya mradi kuweza kuendelea na shughuli za ujenzi. Lakini kwa upande wa Tanzania tumekuwa na waguswa zaidi ya 9,000, na katika waguswa wao zaidi ya 9,000, asilimia 99 zaidi wameshapatiwa fidia zao na kupisha maeneo ya mradi ili mradi uweze kuendelea na taratibu na hatua za ujenzi.
Kwa upande wao, baadhi ya wanahabari waliohudhuria semina hiyo wameshukuru kupata elimu hiyo huku wakishauri ushirikishwajizaidi ili kuweza kutoa elimu juu ya mradi huo.
Wameniongezea uwezo. Kuna baadhi ya vitu nilikuwa sivifahamu kama mwanahabari, lakini kwa kukutana na hawa watu wa mradi wa bomba la mafuta, kuna vitu nimeongeza na nimepata kuvifahamu kwamba ndani ya mkoa wetu wa Singida bomba hili la mafuta kutoka Uganda mpaka Tanga limepita katika wilaya tatu ndani ya mkoa wa Singida ikiwemo Mkalama, Iramba na Singida vijijini. Na kwa maana hiyo mradi kwa hizi wilaya ambako mradi umepita, wananchi wamenufaika ambao wamepitiwa na hilo bomba, kama vile kujengewa nyumba za kisasa kutoka kwenye zile nyumba za tembe ama nyumba za tope, lakini kupata nyumba za kisasa zaidi. Kwa hiyo tunaamini sasa wananchi hao waliopitiwa na mradi huu wa bomba la mafuta wamenufaika pia kwa kupata nyumba bora na za kisasa. Wafanye kazi karibu na wanahabari ili sasa jamii ijue. Wako watu ambao wanaupinga huu mradi, wanapinga huu mradi kabisa usiwepo, lakini kwa kutoa elimu zaidi, hawa watu wa mradi wa kushirikiana na waandishi wa habari, wananchi watajua. Nilikuwa naona baadhi tukiwa kwenye ukumbi, mtu anashangaa, anashangilia, ametoka kwenye nyumba ya tembe kwa miaka kadhaa, anakuambia kabisa baba na mamangu hawakuwahi kupata hela kama hii, lakini mimi nimepata. Unaona jinsi gani ambapo mradi umekuja kuwainua wananchi kutoka hali ya chini kwenda kiwango cha uchumi wa kati, na wanafurahia maisha, wanafurahia kupata kwa huu mradi wa bomba la mafuta.
Cha kwanza ni washukuru sana watu wa Bomba la Mafuta kwa sababu moja ya mtaji mkubwa wa mwandishi wa habari ni kupata taarifa na taarifa ambazo ni sahihi. Kwa hiyo tulikuwa tunajua lakini sio kiundani zaidi kama tulivyofundishwa, tulivyopewa taarifa hii leo. Kwa hiyo ni mtaji ambao umetuongezea sisi kama waandishi, na kikubwa zaidi wametuonesha baadhi ya kazi ambazo wanazifanya na wanazoendelea kufanya. Na kwa waandishi wa mkoa wa Singida sasa tunaweza kujinasibu kwa kiasi fulani kwamba tutakwenda kuandika taarifa ambazo tuna uhakika nazo, kwa sababu tayari tumeshashibishwa sisi. Kwa tunavyoenda kupeleka ujumbe kwa wananchi, tutapeleka kitu ambacho ni halisia. Kuna mambo mengi yanafanyika, na kwa bahati nzuri wao kama Bomba wanaweza wakafika, lakini wakitumia zaidi zaidi vyombo vya habari vya kada tofauti tofauti. Kuna mitandao ya kijamii, kuna redio, kuna magazeti, kuna TV, watafikisha kwa wepesi zaidi ujumbe wao wanaohitaji kufika kwa jamii. Kwa hiyo wajitahidi zaidi kuwekeza kwenye vyombo vya habari.
Mradi huo unatarajia kutekelezwa umbali wa kilomita 1443 zikihusisha kilomita 1147 za Tanzania na kilomita 296 nchini Uganda. Kutoka mkoani Singida, mimi ni Amina Rashidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.